XO. Kisses and Hugs.
Mamisa, yani leo ni raha. Mi mwenyewe kuna mengi sana nilikuwa siyajui.
Raha tu, raha karaha kwao. Hapa raha tu karaha kwao
Hivi huwa mambo gani ambayo sisi watoto wa kike tunayakoseaga sana kuyafanya?
kwa mwanamume.
Mm.
Yaani kama mimi sijai kukosea na siwezi kukosea.
Mm. Mm. Yaani kana kwamba hujawahi kabisa kugombana na mpenzi wako.
Yaani sijawahi hata siku moja, hata kibao hajawahi kunirushia.
Kwanza afu Mamisa,
Na nina miaka saizi kwa mume wangu 25.
umeniambia mamako ni Bihindu eh?
Mama yangu mzazi Bihindu.
Bihindu mwenyewe.
Bihindu huyu unamjua mwenyewe, Hindu Mandal original. Yaani bila kuuliza, ukiniona unajua kweli huyu Bihindu.
Kabisa.
Sauti ndo hizi hizi za Hindu. Umeona?
Mhm.
Habari ndo hiyo.
Kwa hiyo na darasa na wewe pia alikupitisha mule mule.
Lazima yeye hawezi kunipitishia mimi. Ila yes.
Anatafuta mtu mwingine.
Yeye ni mama. Kuna vitu ambavyo kwamba hatakiwi kuvisikia, mimi ambavyo na mimi navihitaji kuvizungumza, kuvifanya.
Ah. Ah. Aha.
Umenielewa eh?
Miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 25.
Na hakuna siku umewahi kukosea.
Sijaachwa hata siku moja na sidhani, yani sitegemei kwa kweli kuachwa.
Haya, kazi kwako wewe.
Afe ni mzike, nife ni mzike.
Kazi kwako wewe.
Sijui wewe mwenzangu tena saizi ndoa mwezi miwili ume. Alafu nikwambie kitu kimoja, watu wanajidanganya sana wasichana.
Mm.
Mimi nimeachwa sina neno. Kaolewa miezi miwili kaachwa, nakwambia nitaolewa. Nina bahati, una bahati, una nuksi.
Au acha tu niolewe bwana, na mimi pia nitoe nuksi. Kwani lazima nikae naye? Si akishanioa tu naweza nikaondoka.
Kwanza nakujia hii ambayo kwamba mwanamke unakaa miezi miwili mitatu kwa mume unaachwa. Alafu unasema mimi sina neno babu, nafikiri nina shida. Mwache niache, nitaolewa siku mbili hizi hizi. Watu na bahati zetu tunaolewa kila siku na kuachwa. So bahati una nuksi, wenye bahati sisi tunaishi na mume zetu mpaka leo.
Wanawake wa siku hizi wanajiona wako sawa na wanaume kwa sababu na wao pia wanafanya kazi. Anaamka asubuhi kwa sababu anaona na yeye pia anakwenda kutafuta, hana muda wa kumwandalia hata kikombe cha chai ya rangi mume wake akatoka amekunywa hata chai.
Nikwambie kitu. Yaani hilo nalo ndo gumu. Unatafuta, lakini kuna unaolitafuta kwa mumeo.
Mm. Ni kweli?
Hivi mumeo aje mwezi mzima, wewe unaenda kazini bize, na yeye akirudi bize, mnapishana, kila mtu upande wake.
Mm.
Utastahimili na roho itakupa.
Mm-mm. Mm-mm.
Lazima pale una dude, haiwezekani, atakuwa na mtu hivi na hivi, si lazima, uongo kweli?
Mm. Kweli?
Kwa hiyo wewe unacho ulichokifuata mle ndani, ukifuata pesa.
Mm.
Pesa ndio umefuata matumizi, lakini kwanza kilichokuleta ndani nini? Kwa babako mle. Sasa umekwenda tu unataka ukanywe chai ule chakula uondoke. Kuna matibabu ambayo unatakiwa utibiwe na mumeo.
Mm. Mm.
Sasa wewe kwa kuwa unafanya kazi, tena wengi wanakuwa jeuri sasa hivi. Babu ananitisha nini nafungua kwa gari? Mimi sina hata wasiwasi.
Mm.
Kama gari ninayo, kazi ninayo, hata kinachelewa sina bado. Mimi nakaa tu pale.
Mm.
Si lololifuata.
Sasa anaamini
Kwa nini usiende kwa babako?
kwamba kuna benteni, yani kuna vijana.
Nauliza hivi, kwa nini usiende kwa babako kukaa? Wewe si unafanya kazi? Nenda kwa babako.
Mm.
Alafu na yeye fala unamuona mjinga, mwacha kae na wajinga wenzie. Kutoka hapo naenda kutafuta uganga tena.
Afu uone vile ananyakuliwa. Mm.
Kuroga. Kanichukulia, kanichukulia, kanichukulia. Mwanamke arogi babu. Mdomo wa mwanamke ndio uchawi. Upo rahai zako.
Mm.
Mume anaondoka tangu asubuhi mpaka saa 12, humjui hali yake. Mume labda akapata malaria ya ghafla akapelekwa hospitali, lakini unatakiwa asubuhi mume anapotoka, kama labda mwingine anatoka saa 11, hata chai haiwahi kunywa, lakini unatakiwa yeye saa 1 kasorobo, halo, hani vipi, salamu aleikum, mume wangu hapa, mimi nataka kunywa chai, lakini sasa siwezi kunywa mume wangu, nataka nijue wewe vipi, umekunywa chai mume wangu?
Mm. Mm.
Hapana mke wangu sijanywa. Please mume wangu, nakuomba basi tafuta sehemu kidogo unywe chai ili na mimi nikae nile. Umeshashiba.
Mm.
Ila muda sasa ndio niko hapa. Unajua wanaume kama yani kama watoto.
Ah.
Unajua wanataka kudanganywa danganywa.
Eh.
Kwa hiyo muda ukifika ule naona nami ndo nakunywa chai mume wangu. Okay, asante pole mke wangu. Haya na mimi nakunywa. Anagonga na hivi vikombe, unagonga vikombe. Wewe ushashiba, lakini unajua sasa mume wangu anakunywa. Imefika time ya lunch, mume arudi nyumbani, unatakiwa umpigie simu. Mume wangu au nikuletee ofisini chakula. Mtu anabeba chakula anampekea mume ofisini.
Ni kweli.
Yote mahaba na mapenzi. Lakini sasa hivi hakuna. Mtu akija Sasa hapo mezani mimi nimeweka chips na kuku hapo. Umesikia? Nimenunua sekera leo mtamu kweli mume wangu nimechoka da. Ah, mimi sijapika babu, ndio utakula hizo hizo. Juisi ziko kwenye fridge. Umemnunulia box. Mwanamume ana pesa zake. Anajua kukupa pesa. Anatafuta.
Anajua kukuhudumia.
Kwa nini anajua kukuhudumia mume mke unachotaka mashallah unakipata. Wewe unamwambia mume wako au unaenda kumchukulia viazi mchemsho, umemchemshia, umemwongopea ongopea na samaki juu, umemwekea kama pale. Mwanamume alafu ukifika kitandani unamwambia, "Oh, mimi sikubali, nataka nipite barabara kubwa na njia panda.
Nimechoka.
Njia zote mbili upite wewe. Njia mbili sio kama kwa kusema labda mambo yani unataka wawili kala chips anakupaje? Unataka viwili, vikombe viwili vya chai.
Au hata asipokupa kabisa unaanza kulalamika.
Yeye mwenyewe umemnunulia chips, alafu unataka kulalamika, najua una mwanamke ushatoka huko ushaanza, mimi ndo maana hivyo. Chips mama, mimi sijashiba, nipe vitu vya nguvu, nikupe vitu vya nguvu. Tekemona na lalelo juu ya nini?
Sasa bado hujaniambia ndio hiyo tu wanakuwa wanakosea au kuna mengine ndani yake, kwa sababu yaani mimi nashindaga kuelewa mapenzi ya siku hizi.
Mengine inaweza kuwa labda mwanamke mchafu wewe ndani.
Hiyo hilo tatizo wanaitwaga maslay queen.
Umeona mwanamke anaondoka mume kitanda juu kifaa kitandika chumbani kama hivi tiles hii mpaka inakuwa nyekundu ndani. Umeelewa? Yeye mwenyewe binafsi yeye kama mwanamke unajua kwanza umeona hiki, umeona na hichi vinatofautiana.
Kabisa.
Kimoja kifupi, kimoja kirefu, hichi kirefu kinene kidogo, hiki kifupi.
Kimoja kirefu.
Umeelewa eh? Sasa hivi vidole hiki wanawake wengi baadhi ambao wasioelewa wanakitumia. Hiki sio kidole cha kutumia. Kwa wanakuwa hawajifikishi.
Kwa hiyo ni kweli natakiwa hiki.
Unatakiwa kidole ni hichi kirefu kushinda wote. Umeona? Hiki ndio unatakiwa wewe. Alafu sasa hivi haitakiwi mambo masopsop. Si umeelewa? Huku vunguni usifute kwenye na. Umeelewa?
Kwa sababu hata kitabibu pia wanasema usitumie sabuni.
Sasa yale yale nikwambie, sikiliza. Wanaume wote, baba huyu, mama huyu, kuna kitu kimoja kinatumika ndani ya pale.
Mmoja. Mmoja.
Wanaume wote lazima wakifanya hicho kitu. Mwanamume anapokuwa katika mambo ya mapenzi, yani mko katika malavu, mshashikana mshikana sehemu zote, lazima mwanamume ashuke. Na anaposhuka mwanamume lazima Samsung. Na ninakueleza na wenyewe kama wapo wananisikiliza, lazima apige pap, hiyo must. Si umeelewa? Hiyo lazima.
Hiyo lazima, lazima.
Yaani lazima akipiga hivi akirudi hivyo anapinduka, lazima afanye. Sasa ndo unakuta inakuwaje? Mimi washanifuata wanaume. Naambia naomba dada nikuulize, mke wangu mzuri, mke wangu msafi.
Kwa nini wengine wanakuwa wako hivi?
Yaani akitoa zile nguo ukimuona unasema mashallah nimekosea nini? Lakini ikifika muda chumba kizima kama tuko chooni.
Shughuli.
Inatokeana na nini?
Kumbe dawa ni hiyo kidogo tu.
Dawa ni kidogo tu ambayo kwamba ndio maana watu wengi wanakuja. Somo mimi nataka hiyo nayo. Yaani mwenyewe najiuliza, kuna wanawake usifikirie hichi kijasho cha kwapa mtu anacho hapa mpaka down, watu wana vijasho vya huko.
Kule.
Nifanye nini, nitumie nini ili huku niwe hivi niwe sawa hii sehemu yangu? Kuna vitu ambavyo ndio naomba mtafute somo ili akuelimishe.
Akufundishe.
Maana ukitoa darasa moja kwa moja unawapa faida watakao kutafuta.
Ni kweli kabisa.
Asiyojua maana usimpe maana.
Tafuteni somo.
Vijana wengi mnakuwa mnatumia, ukifika labda kwenye time ya mambo fulani, mwanamke unashindwa kuwa hata na handkerchief. Unatumia kanga zako, mnatumia mataulo tu ambayo mnatumia. Ule ni uchafu mmoja wapo.
Haturuhusiwi.
Hamruhusiwi. Ina vitu vyake maalum na muda wake. Unaanza wewe kujistop, alafu anakuja mwanamume.
Kwa kitambaa kile kile kimoja au kila mtu na kitambaa chake.
No, kila mtu ana chake.